Wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna ambaye anayejua ghaib isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake. Madha law ittala'na ala al-ghaib, ingelikuwaje sisi wanadamu lau tungepewa kuweza kufahamu ghaib, kwamba mimi baada ya wiki moja nitakuwa na kadhaa, baada ya mwaka mmoja nitapata balaa kadhaa. Huyu mwanadamu angekuwa katika hali gani? Ndio wanawazuoni wakasema, wallahi law alima ahaduna bidhalik lama tabat alhayatu wala taladhadha alinsanu bita'amin au sharabin wala tahannaa binaumin au sakinatin. Lau mwanadamu angelikuwa ajua ghaibu, maisha haya yasingelikuwa mazuri, wala mwanadamu asingeweza kupata tamu ya chakula ambacho anachokila, asingeweza kupata ladha ya kile kinywaji ambacho anachokinywa, wala asingeweza kulala usingizi wenye utulivu, kwa sababu afikiria kile ambacho kitachokuja kutokea. Hicho peke yake ndicho ambacho kitamkosesha amani, kitamkosesha kila kitu. Allah kwa sababu ya kuwapenda wanadamu alificha haya. Unaishi haujui kesho utakuwa nani, unaishi haujui kesho utasibiwa na kitu gani, haujui. Qul la ya'lam man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema uambie hao, hakuna ajuaye yaliyomo katika mbingu wala ardhi ghaibu isipokuwa Allah. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na hao ambao watu wanawaabudu wamewafanya kuwa ni waungu, hawajui ni wakati gani watafufuliwa. Falamma qadaina alayhi almaut, na pindi tulipomkidhia Suleiman kifo, madallahum ala mautihi illa dabatun ta'kulu min sa'ata. Huyu Suleiman alikuwa anatumikisha majini. Allah subhanahu wa ta'ala alipochukua roho yake, alikuwa huyu Nabii Suleiman amewaamrisha majini wafanye kazi, wala hawajui kuwa huyu tayari kishaaga dunia. Kilichokuja kuwajulisha, mchwa wamekula fimbo yake na Nabii Suleiman aliondoka. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaib ma labithu fil adhabi almuhin. Alipodondoka wale majini ndio wakatanabahi, kumbe sisi hatujui ghaib. Tungalikuwa twajua siri, tusingeendelea kuwa katika adhabu hii. Tunawaambia wale ambao wanakwenda maeneo mbalimbali kwa waganga wa kienyeji na matunguli kwenda kupiga ramli, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Hao mnaowafuata hawajui ghaibu, wala hawajui wao watapatwa na kitu gani baadaye, kwa sababu wanapandisha majini. Majini nao wanakuthibitishia kwenye Qur'ani, walishindwa kufahamu ghaibu ya kujua huyu mtu tayari amefariki.